Young Africans wanajua Simba wana viungo wawili wanaocheza kwenye pacha, kwa maana Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Hawa viungo wawili hawana kasi. Mwalimu anatumiaje advantage hiyo? Hiyo ni swala la kimbinu, sio swala la kiufundi. Ni mbinu, mwalimu anataka kutumia nafasi ipi kuwaadhibu Simba, kwa sababu ashajua wana madhaifu kwenye viungo wao, wana viungo wawili wakabaji ambao wote hawana mbio.
Sasa.
Lakini mwalimu anakumbuka kwamba hata yeye anaye Aziz Ki hana mbio. Mwalimu ana customize vipi hapo? So mwalimu kwenye mbinu inawezekana anamwambia sasa Max, nataka uwe una cut in, unaingia ndani, umwache Chadrack Boka overlap. Kwa nini? Kwa sababu wewe una mbio. Namtaka Pacome Zouzoua naye aingie ndani kwa sababu ana mbio. Hawa viungo wawili wa Simba wakabaji, nataka vitu viwili mwafanyie. Cha kwanza mu overload, nyie mwe mko watatu, Aziz Ki, Pacome, Max, au namtaka winga mmoja Pacome, namtaka Mudathir, namtaka Aziz Ki. Nyinyi mkiwa watatu, wale wana viungo wawili wakabaji, mmewa overload. Halafu Mudathir wewe na Pacome Zouzoua nyinyi mna speed. Kwa hiyo once watakapo notice mara nyingi nyinyi ndio tunawatumia kuingia kwenye final third. Definitely viungo watafocus zaidi na nyinyi. Kwa nini nataka iwe hivyo? Kwa sababu najua Aziz Ki hana kasi, lakini anahitaji tu kupata ka space kake ka mita 1 mita 2. Ana uwezo wa kupiga shuti, ana uwezo wa kupiga pasi nzuri ya mwisho.